Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd. Naam, tunaendelea na darsa yetu ya nahwu. Leo tupo katika darsa nambari 8, ad-darsu athaminu, somo la 8, al-i'rabu, irabu. Al-i'rabu, irabu. Irabu ina maana gani katika ilmu hii ya nahwu? Nasema al-i'rabu, irabu huwa nayo taghyiru ahwali awakhiri al-kalimat, ni mbadiliko wa hali za mwisho wa maneno, bisababi ikhtilafi al-awamili, kwa sababu ya kutofautiana vitendea kazi, addakhilati alaiha, vinavyoingia juu yake, yani juu ya hiyo sentence. Kwa hiyo tunaona irabu maana yake ni mbadiliko wa hali za mwishoni, za mwisho wa maneno kwa sababu ya vitendea kazi ambavyo vinaingia katika sentence hiyo. Kwa hiyo unakutia labda hapa ina dhamma, hapa ina kasra, hapa ina fatha. Kwa ule mbadiliko ambao unaopatikanika mwisho wa maneno ndio inaitwa al-i'rab, kama vile tunavyotaka tuone hapa katika mfano. Wa yusamma at-taghyiru bil-dhammati raf'an, na huitwa mbadiliko kwa dhamma inaitwa kuwa ni raf'u. Wat-taghyiru bil-fathati nasban, na mbadiliko kwa fatha unaitwa kuwa nasb. Wat-taghyiru bil-kasrati jarran, na mbadiliko wa kasra kwa kasra unaitwa jar. Wat-taghyiru bis-sukuni jazman, na mbadiliko wa sukun au mbadiliko kwa sukun inaitwa nini? Jazm. Kwa unaposikia dhamma bimaana ni raf'u, unaposikia fatha bimaana nasbi, na unaposikia jar bimaana kasra, kadhalik unaposikia jazm bimaana sukuni. Almithal, mfano najaha at-talibu, amefaulu mwanafunzi. Mawqi'u al-kalima, sehemu ya neno, yani hii neno katika hii sentensi, hii neno at-talib ndipo katika sehemu gani? Ni fa'ilun, fa'il mtendaji. Naw'u al-i'rabi, aina ya irabu ni raf'u, raf'u. Alamatu al-i'rab, alama ya irabu ni nini? Ad-dhammatu, dhamma, maana alama yake ni dhamma kwa sababu ni fa'il kama tulivyosoma. Akrama al-muallimu at-taliba, amemkirimu mwalimu mwanafunzi. Mawqi'u al-kalima ni maf'ulun bihi, mtendeo wa neno at-talib hapa ni nini? Limepata fatha kwa sababu ni maf'ulun bihi. Naw'u al-i'rab, aina irabu ni nasbi. Alamatu al-i'rab, alama irabu ni al-fatha, fatha. Marartu bit-talibi, nimepita kwa mwanafunzi. Baada harfi jar, ambao mawqi'u al-kalima baada harfi jar, baada ya herufi ya jar ambayo ni hii kasra. Naw'u al-i'rab ni jarrun, jar. Alamatu al-i'rab ni al-kasratu, kasra. Al-idahu, ubainisho. Min hadha al-jadwal, katika jadwali hili, taarifu, unafahamu, anna kalimata at-talib, hakika ya neno talib, kama tulivyoona katika jadwali kwamba katika kiboksi cha kwanza imepata rafu dhamma, katika kiboksi cha pili neno talib imepata fatha, kadhalika kiboksi cha tatu imepata nini? Kasra. Kwa huu mbadiliko wote mwishoni mwa hili neno hili talib ndio inaitwa i'rabu. Hiyo ndio i'rabu kama unataka kufafanua hapa. Wal idahu, bainisho, min hadha aljadwal, katika jadwali hili au kutokana na jadwali hili, taarifu, unafahamu, anna kalimata talib, hakika ya neno talib, ismun, ni jina. Waqad taghayyara akhiruhu, na kwa hakika imebadilika mwisho wake, bidhammatin, kwa dhamma, awalan, kwa mara ya kwanza, wa fathatin, na fatha, na kwa fatha, thaniyan, mara ya pili, wa kasratin, na kasra, thalithan, mara ya tatu, bisababi ikhtilafi alawamil, kwa sababu ya kutofautiana vitendea kazi. Faqad jaa bidhamma, Hakika imekuja kwa dhamma. Najaha at-talibu lianna al-amila najaha, sababu hakika ya mtendakazi wa neno hili najaha, amila fihi raf'a, amefanya ndani yake raf'u, liannahu fa'iluhu, sababu ni mtendaji wake. Wajaa bilfatha, na limekuja kwa fatha, akrama almuallimu at-taliba lianna al-amila akrama, sababu mtendakazi wa akrama wa kitendo hichi akrama, amila fihi nasba, amefanya kazi ndani yake nasb ambayo tumeona ni fatha, liannahu maf'ulun bih, kwa sababu ni maf'ulun bihi, mtendewa, na mtendewa kama tulivyofahamu alama yake inakuwa ni fatha. Wajaa bilkasra, na imekuja kwa kasra, marartu bitalib, marartu bitalib lianna al-amil. Alqaidatu, kanuni al-i'rab, i'rabu huwa nayo taghyiru ahwal awakhir alkalimat, ni mbadiliko wa hali za mwisho wa maneno, bisababi ikhtilafi alawamil, kwa sababu ya kutofautiana vitendea kazi, dakhilati alaiha, vinavyoingia juu yake. Wa anwa'uhu arba, na aina zake ni nne hizo anwa'u al-i'rab, ambao ni raf'un, kuna rafu ambao ni dhamma, wa nasbun, na nasb ambao ni fatha, wa jarrun, na jar ambao ni kasra, wa jazmun, na jazm ambao ni sukun. Almunaqashatu fi qawlina, majadiliano katika kauli yetu. Najaha at-talibu, akrama almuallimu at-taliba, marartu bit-talibi. Ma hiya alkalimatu allati taghayyara halu akhiriha, ni ipi hilo neno ambalo limebadilika hali ya mwishoni mwake? At-talib, neno at-talib. Ma sababu hadha at-taghyir, ni ipi sababu ya mbadiliko huu? Ikhtilafu al-awamil ad-dakhilati alaiha, ni kutofautiana vitendea kazi vinavyoingia juu, kwa sababu mara ya kwanza imekuwa ni fa'ilu, ndio maana imepata dhamma. Mara ya pili imekuwa ni maf'ulun bihi, ndio maana imepata fatha. Mara ya tatu imekuwa ina kasra kwa sababu ni masbuqun biharfu jar, imetanguliwa na herufi ya jar. Kwa hiyo huo mbadiliko ambao unazalikana mwishoni katika hili neno at-talib, mara hapa lina dhamma, hapa lina fatha, hapa lina kasra, huo mbadiliko ndio inaitwa i'rab. Madha nusammi taghyira hali awakhir alkalimat, nini tunaiita hali? Madha nusammi, nini tunaiita au vipi tunauita taghyira hali awakhir alkalimat, mbadiliko wa hali za mwishoni mwa maneno, bisababi ikhtilafi alawamil, kwa sababu ya kutofautiana vitendea kazi, ni i'rab. Kwa hiyo inaitwa nini? I'rab. Madha nusammi alkalimata allati, vipi tunaliita au nini tunaliita neno ambalo yataghayyaru halu akhiriha, inabadilika hali ya mwishoni mwake, bisababi ikhtilafi alawamil, kwa sababu ya kutofautiana vitendea kazi, inaitwa mu'rabun, inaitwa mu'rabatun. Neno hilo linaitwa kuwa ni mu'rab. Mu'rab ni lile jina, ni lile neno ambalo linakuwa linataghayyar, linabadilika badilika kule mwisho, mara hapa lina dhamma, mara hapa lina fatha, mara hapa lina kasra, kwa mujibu wa vile vitendea kazi ambavyo vinavyoingia juu yake. Kwa hiyo neno hilo litaitwa kuwa ni mu'raba. Na kama kulna, na kama tulivyosema kwamba tamrinat hizi mtu anazifanyia mraja mwenyewe. Hizi tamrina mtu anajifanyia mraja mwenyewe, sehemu ambayo atapata mushkila ataiulizia InshaAllah. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.